Mambo, naimani uko poa. Leo tena nimekuja kwako, nataka niongee na wewe haswa mwanamke. Mwanamke, mdada, binti, kuna kitu nataka nikukumbushe cha muhimu sana, au kama ufahamu nataka nikuelekeze ikusaidie, na ni somo muhimu sana usilisahau kwenye maisha yako. Kitu cha muhimu sana unatakiwa ufahamu ni kwamba maisha hayana sheria, hayana rules kwamba unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi mbele ya mwanaume. Yaani kama vile ambavyo jamii imekufundisha kwenye ukuaji wako, ulivyolelewa, unavyosikia kwamba mwanaume anatakiwa afanyiwe hivi, mwanaume unatakiwa ujishushe sana kwake, uwe submissive, wanaume wanapenda wanawake wenyenyekevu, wanaojishusha, wavumilivu, ndio wanaonekana ni wife material, ndio wanawake wazuri, ndio wanawake wanaume wanaowapenda. Yes, hayo maneno ni mengi unaweza ukayasikia kila mahali. Na zaidi sana wanaume wenyewe wanapenda sana kuyaongelea hayo kwamba mwanamke mpumbavu ndo anayevunja ndoa yake mwenyewe. Yaani kuna vitu ambavyo wanavichukua na kuvisimamia ili kukudidimiza wewe sasa ubaki hapo. Lakini ukijaribu kufuatilia utagundua kwamba wale wanawake ambao wapo hivyo ndo wanaoteseka zaidi, wanaoumia sana. Kwa sababu kwenye haya maisha kama ninavyokuambia hakuna rules zinazokuongoza eti mwanamke uwe hivi, mwanaume awe hivi. Ni bahati nzuri sana tumepewa maisha for free, yani tunayaishi tu, na rules unatakiwa uzitengeneze wewe mwenyewe mwanamke kwenye maisha yako. Uwe na taratibu zako, kanuni zako na misimamo yako ambayo inakuongoza kwenye maisha. Hivyo vitu ambavyo umevisikia na unaona kabisa kuna vitu vinakuumiza, ila inabidi tu unyenyekee, uwe mpole, uwe kimya, kwa sababu tu ndio namna ambavyo umeambiwa ukiwa hivyo utapendwa. Jua kabisa hizo ni sheria ambazo umepewa na jamii, yani na watu tu wamekuwekea. Sasa wewe umeamua kuenda nazo hizo, na ndio maana unaumia, kwa sababu huo sio uhalisia wako. Uhalisia wako ni ule ambao utautengeneza. Uko huru kutengeneza jinsi unavyotaka maisha yako yaende. Usikubali kupewa kwamba unatakiwa uwe hivi na hivi, especially kwa mtu ambaye unaona kabisa anakunyanyasa, anakusumbua, anakutesa, hakujali, hakuthamini. Yeye yake anaenda, anaishi anavyojisikia, yeye anaishi bila rules, anajipangia anavyotaka. Ila wewe unapangiwa tofauti. Ni vizuri, sikatai, maana usije ikaonekana kwamba Nina anataki wanawake wawe watulivu. Hapana. Mwanamke ukiweza kuwa submissive, ukawa mnyenyekevu, mtulivu kwa mwanaume ambaye ni mwelewa, ana upendo, anakuthamini, anakujali, hizo ni rules unakuwa umejiwekea ambazo ni safi kabisa, kwamba unatoa na unapokea. Lakini mimi naongelea wale wanawake ambao wanateseka, unanyanyasika, yani unahisi kabisa huyu mwanaume jamani, mbona kama hanipendi, mbona ni kama hanithamini, hanijali, lakini unaogopa kumjibu hata kitu, unaogopa kufanya maamuzi yoyote kwenye maisha yako kwa sababu unaogopa jamii itakuonaje. Unaogopa kwa sababu uliambiwa mwanamke unatakiwa uvumilie, unatakiwa mwanamke sijui uweje. Mimi najua kwa sababu naongea pia na vijana wengi na wanaume wengi wanakuja kuomba ushauri kwangu. Najua kwamba wanaume wanajua kupenda na wanapenda kweli kweli, na wanaeleza kabisa kwamba mimi si mchiti, mimi sihangaiki, lakini mwanamke hivi na hivi. Kwa hiyo kweli hao wanaume ambao ni wema wapo, sio kwamba hawapo, ni wapo. Labda tu mtu ukiwa na mahusiano na mtu ambaye sio mwema au mtu ambaye ile connection haijawa strong, haina nguvu kati yako wewe na yeye, sasa wewe mwanamke ukawa unailazimisha kwamba lazima iwe, yani lazima akupende. Ukifanya hivyo tu tayari ndo unakosea, maana unaweka misimamo kwenye vitu ambavyo unaona havipo. Lakini ukiona mtu kama hayupo, ukarudi nyuma kidogo kuendelea kumpa nafasi, kumwangalia, hiyo ni sawa. Lakini ukiforce ndo unaharibu.
Unafosi kwa sababu ni mme wa ndoa, basi unataka kwamba lazima akupende, lazima afanyeje. Mwisho wa siku ni ugomvi kila siku, na huyo mwanaume hakuelewi, na ukute hisia zake ameshazihamisha, kwa hiyo unaendelea kuumia wewe. Haumii yeye, yeye yuko busy na maisha yake, anafanya anavyojisikia. Unayeumia ni wewe, unayepata maradhi mbele ya safari ni wewe. Yaani huwezi kufocus tena kwenye ndoto zako, maana pamoja na kwamba ni mahusiano, ndoa ni kitu kikubwa, lakini sio kila kitu. Una ndoto nyingi unatakiwa uzitimize. Kuna vitu vyako ambavyo unavipenda. Kwa hiyo unajikuta vile vitu vingine vyote huvifanyi kwa sababu umefocus kupambania ndoa, kumpambania mtu ambaye anakuumiza. Haijalishi iwe ni ndoa, iwe ni kabla hamjafunga ndoa au iwe mahusiano gani, ila kwa vyovyote vile tunachodili nacho hapa ni mwanaume mwanamke, wapenzi namaanisha. Kwa hiyo ukiona tu mpenzi wako anakusumbua, usiendelee kufocus kwake, usiendelee kuumiza akili yako kwake. Jitahidi hata kama uko hapo hapo kwenye ndoa yako, ujitahidi kubalance fikra zako, mawazo yako, hisia zako. Kwenye hii video inayopita hapa juu nilielezea vizuri kuhusiana na hili swala la kuweza kufocus kwako na kuacha kufocus kwenye vitu vinavyokuumiza kwa sababu ni hasara kwako. Kwa hiyo utaisikiliza pia hiyo, itakuelekeza zaidi. Kuna mtu mmoja alisema kwamba hakuna mtumwa anayekumbukwa, labda huyo mtumwa pia awe shujaa. Wanaokumbukwa sana sana ni wale watawala, kwamba yule mtawala alikuwa mtawala wa nchi hii, huyu alikuwa mfalme wa huku, huyu alikuwa malkia wa huku, ndio watakaokumbukwa. Na watumwa ndo hao, kwamba huyu mtumwa aliweza kusimama kidedea, akapambana na utawala fulani, labda akakimbia, alifanya jambo la kishujaa ambalo la kishujaa kuelekea kwenye uzuri wa maisha yake au kwenye kukomboa jamii yake. Alikuwa mtumwa, alikuwa mfungwa, baadaye akatoka, akakimbia, akaenda akaandaa, wakarudi, wakavamia, wakapata ukombozi. Kwa hiyo ni mtawala na mtumwa aliyefanya jambo kubwa la ukombozi ndio atakaoandikwa na kukumbukwa kwenye historia. Lakini sio wale watumwa kwamba ulitumikishwa mtumwa mwishowe ukafa ukafia huko, hautakumbukwa. Kwa hiyo hakuna sifa kwamba ujiweke kwamba mimi natakiwa tu niwe hivi, maisha yangu yamekuwa hivi. Maisha yako hayapo hivyo, umechagua. Kila kitu unachagua mwenyewe. Kila mtu amezaliwa yuko huru kwenye hii dunia, huru kwenye haya maisha kwa sasa hivi. Yaani ule uhuru wa kifikra, namaanisha uhuru wa maisha, especially kwa sisi hapa wa Tanzania. Mtu upo huru kuamua maisha yako yaendeje bila kuingilia sheria na taratibu za nchi, lakini yule wewe taratibu zako, naongelea zaidi mambo ya hisia na mambo ya fikra zako. Hutakiwi kubanwa kwamba watu huwa wanasema hivi, basi na mimi nivumilie haya mateso, niendelee kubembeleza kitu ambacho kinakuumiza. Nimeona tu nikukumbushe, ujitahidi usisahau kwamba wewe ni muhimu. Wewe utakumbuka ukiwa shujaa, utajipenda, utajisikia vizuri kama ukiweza kujitetea. Maanake hakuna kukutetea, hakuna kuja kukuambia sasa wewe hii acha. Maana hata tukija sisi tukaja kukuambia kwamba hii acha, bado hautaacha. Umechagua kupambania. Ila tuwe mwenyewe ukae, ufike muda ufikirie, uone kabisa kwamba hiki kitu kinanipeleka pabaya, kinanivua utu wangu, kinanishusha. Na ukumbuke kwamba mtu ukiwa submissive sana kwa mtu ambaye hakujali, ukiwa mnyenyekevu, mpole, mvumilivu sana kwa mtu ambaye haonyeshi hata chembe ya huruma kwako, haonyeshi kuthamini ule unyenyekevu wako, kwanza hajali. Na ukisema kwamba nimemfanyia vitu vingi au ukaendelea kufanya vitu vingi, kupambana kwa ajili yake, kumpa vitu vingi, Kujitoa sana kwake, kuwekeza sana kwenye mapenzi yake, kati yeye hafanyi chochote kwako, ukitegemea kwamba kuna siku ataona umuhimu wako, ataona uwekezaji wako, ataona vitu unavyovifanya kwa ajili yake. Ni nadra sana huwa inatokea, yaani wachache, na hapo ni mpaka yule mwanaume au mpenzi wako akakutani na tatizo kubwa litakalompa fundisho, sasa ndo atasema he, ngoja nirudi huku. Lakini mara nyingi sana mtu ambaye unavumilia ndo unavyozidi kukanyagwa, kwa sababu nimesema wewe mwenyewe ndo unaweka rules za maisha yako. Kwa hiyo uamue, je, unaona kwamba ni sahihi kujiweka katika hali ya duni, hali ya chini, hali ya kuvumilia, wakati unaweza kujiweka kwenye hali ya ujasiri? Maana kila kitu kina kinyume chake. Ukiamua kuwa mnyenyekevu sehemu ambayo hutakiwi kuwa mnyenyekevu, ni umechagua mwenyewe kuwa hivyo. Lakini pia una option ya kuchagua kuwa jasiri na kusimama, kujitetea, kusema hapana, siendelee kuwekeza au siendelee kukupa vitu vizuri, au kusema okay, wacha tufuate njia zako, kama njia zangu umezishindwa, ngoja tufuate njia zako wote. Yaani kusimama imara. Kila mtu ameumbwa na kila kitu. Hakuna ya kusema kwamba eti huyu ni mpole, huyu ni mkali. Hapana, kila mtu ana upole na kila mtu ana ukali. Yaani hizi ni duality, kila mtu ana vitu viwili ndani yake. Sema tu jinsi ya kuvitumia ndo tunapo tofautiana na ile kiasi cha kuvitumia. Kwa mtu unakuwa mpole sana sehemu ambayo utakiwa uonyeshe pia ukali. Alafu unasema mimi ndo nimeumbwa hivyo hivyo. Of course inawezekana umeumbwa hivyo, lakini kwenye maisha inabidi ujifunze. Lazima ujifunze kusurvive. Huwezi ukasema mimi nimejifunza upendo afu unakutana na mnyama huyo hapo mkali, kwa hiyo unasema nikamkumbatia yule mnyama, wakati yeye yule mnyama yeye kwenye moyo wake hajajifunza kuwa na huo upendo ulionao wewe. Yeye amejifunza kuwa mkali, kukurarua anavyojisikia. Kwa hiyo lazima ujifunze pia ule upole wako, kuna time usionyeshe, ukimbie, ujifiche, ujiweke mbali au usimame upambane, lakini sio ukumbatie hatari. Kwa hiyo nimependa tu nikukumbushe hicho kitu na kutakia siku njema, uwe na amani, ujikumbuke, ujipende, ujiinue, ujithamini, ujipambanie, ujikumbuke kwamba hakuna mwingine wa kukupambania zaidi yako wewe mwenyewe. Kama huja subscribe channel yangu, subscribe, like hii video, weka comment yako. Mpaka wakati mwingine, chao.